Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno na subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana, lakini baada ya bidada Zuchu bana kutoka Wasafi kuwajibu mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na bidada kutoka Marekani Mange Kimambi juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwa wakati tofauti tofauti, kwa maana kwamba tuliona mama mzazi wa Diamond Platnumz bana aliweka wazi siku ya jana juu ya kile ambacho kinaendelea kusema kwamba Diamond Platnumz hataweza kumuoa Zuchu na kusema kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake kwa mara ya tatu, kwa sababu tulimsikia mama mzazi wa Diamond Platnumz bana alishazungumza kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, na hata siku ya jana pia naye ameweka wazi hivyo hivyo kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu na kusema kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na muda sahihi wa Diamond Platnumz kuoa bado, endapo kama utafika muda sahihi wa Diamond Platnumz kuoa, basi mimi kama mama mzazi nitaweka wazi na mwanamke sahihi ambaye atakayemuoa Diamond Platnumz bado, japokuwa alikuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu mwezi huu mtukufu Ramadhani, sio yeye huyu ambaye amezungumza, kwa maana kwamba sio Diamond ambaye amezungumza. Kuna kitu ambacho kinatumika kumfanya Diamond Platnumz alopoke tu kwa mitandao ya kijamii, na ndio hicho ambacho huenda ikawa labda mama yake mzazi na Diamond Platnumz anakipambania ili kukitoa kwa mtoto wake, kwa maana kwamba tulisikia kuna maneno ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond Platnumz bana analogwa na bidada Zuchu pamoja na mama yake Bibi Khadija Omar Kopa ngule muziki miondoko ya taarabu kwa visiwani Zanzibar, na ndio hicho ambacho kinamcontrol bwana mkubwa Diamond Platnumz, hawezi kusikia wala kuona, na amekuwa akiongea ongea tu lolote ambalo anazungumza, lakini kweli sahihi ambayo amezungumza mama yake na Diamond Platnumz kusema kwamba Diamond hataweza kufunga ndoa na Zuchu, na hicho ambacho amekizungumza Diamond Platnumz cha kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu mwezi mtukufu Ramadhani, huyo sio Diamond Platnumz. Kuna kitu ambacho kinamuongoza Diamond Platnumz kuzungumza maneno kama hayo bana. Hayo ni maneno ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kwenye moja interview ambayo amemfanya siku ya jana, moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile baada ya mama mzazi wa Diamond kuzungumza hayo, tuliona bidada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram ilionyesha kama vile amemsupport hivi mamake na Diamond na kusema kwamba uko sahihi sana mamangu na nakuunga mkono juu ya ambacho amezungumza, kwa sababu wamekuwa wakimng'ang'ania sana Diamond na kumloga, na ndio maana hivi sasa Diamond Platnumz anaongea kitu ambacho kama vile sio sahihi kwa upande wake, kwa sababu ya kuna kitu kinamcontrol yeye Diamond hawezi kuongea hayo. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusimamia hapo hapo ambapo umesimama. Endapo kama unaona pana kushinda, basi niambie mimi nikutafutie mtaalamu zaidi ili aweze kupambania juu ya hayo bwana. Kwa hiyo kumekuwa na vita ambazo zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile mama mzazi wa Zuchu pamoja na mwanae Zuchu amekuwa akimng'ang'ania Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda Zuchu kwa sababu ya wao wanamloga kishirikina ili waweze kujipatia kipato bwana. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kuleta vuta ni kuvute sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo ameifanya bidada Zuchu, lakini vile vile kwenye ukurasa wake wa Snapchat bwana ameweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea na kumwambia mwanadada Mange Kimambi, kumwambia kwamba kwa sababu anang'ang'ania yeye Zuchu kuachana na Diamond, basi yeye Zuchu ataachana na Diamond ili aje kuolewa yeye Mange Kimambi, kwa sababu aoni sababu ya yeye kuwa anang'ang'ania kitu ambacho hakimuhusu. Kwa nini amekuwa akileta uchochezi katika swala zima la yeye Zuchu kuachana na Diamond? Kwa nini amekuwa akimng'ang'ania Diamond? Kwa nini akiwa aking'ang'ania Wasafi? Kuna nini ambacho anataka kwa bwana mkubwa Diamond bwana? Kwa sababu kama ni ugomvi walishagombana na Diamond muda mrefu. Kwa hiyo mimi siwe sababu ya kuonekana kwamba labda namgombanisha Diamond Platnumz na Mange Kimambi, lakini kwa swala zima la beef la Diamond na Mange Kimambi lilianzia toka Diamond yuko na Wema huko. Kwa hiyo yeye amekuwa aking'ang'ania tu mimi kuachana na Diamond kwa sababu zake binafsi na wala sio haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba labda sijui yeye Diamond Platnumz swala zima la kumuoa Zuchu ndio inasababisha kupelekea labda mwanadada Mange Kimambi kumchukia. No, Diamond Platnumz na Mange Kimambi walikuwa na beef tokea zamani. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, basi naomba kipuuzwe, kwa sababu Diamond Platnumz yeye amenipenda mwenyewe, kwa sababu hata juzi mliona nilishazungumza kusema kwamba ni bora nianze ukurasa wangu mpya, lakini yeye mwenye Diamond alinifuata na kuniomba radhi juu ya hiki, sababu sasa mimi siwezi kumzuia mtu sehemu ya kupenda. Kama ameamua kunipenda basi yuko sahihi kwa upande wake, na endapo kama atafunga ndoa na mimi basi nitashukuru, lakini kama atafunga ndoa na mtu mwingine pia ni sawa, lakini mimi siwezi kung'ang'ania kusema kwamba eti nimng'ang'anie Diamond Platnumz anioe mimi, no, ila mimi natetea sehemu ya Diamond kwa sababu yeye Diamond ananipenda sana mimi na alishaweka wazi ya kwamba ananipenda, hakuna mwanamke ambaye atampenda zaidi yangu. Sasa nawashangaa hawa ambao wanazungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile mimi namng'ang'ania Diamond, sijui nimemloga, basi wamtafute mtaalamu ambaye anaweza akamwagua Diamond ili ampende mwanamke mwingine. Lakini mimi kilichonipeleka pale Wasafi ni kazi, na wala mimi sikumtongoza Diamond, yeye Diamond ndo alinitongoza mimi ili niwe na mahusiano naye, kwa sababu mimi nilikuwa namuogopa sana kutokana na kazi ambazo alikuwa anafanya pale Wasafi, kama na kwamba nikiamini huyu ni bosi wangu, lakini kwa vile alitaka tuwe na mahusiano, basi na mimi kama mwanamke nikaona sawa, labda yupo sahihi. Na kweli tokea ameanzisha mahusiano na mimi, kiukweli amekuwa akiniambia kwamba ananipenda sana kuliko mwanamke yote. Sasa Washangaa hawa ambao wanazungumza kwenye jamii kuonekana kwamba mimi ndio najipendekeza kwa Diamond, ni kitu ambacho mimi sijawahi kufanya. Ni mimi sijawahi kujipendekeza kwa mwanaume kwa sababu naamini maisha yangu na vile vile najua nimetokea katika maisha magumu na nimeyazoea maisha yangu magumu. Kwa hiyo haya maisha ya kupita bana hayawezi kuniadaa hata siku moja. Kwa hiyo kama itatokea haya basi nitaishi maisha yangu ambayo mimi naona sahihi, lakini kusiwe na maneno tu yanazungumza kwenye jamii ya mimi kuachana na Diamond. Yeye mwenye Diamond anatakiwa azungumze kuwa hanitaki mimi ndio nitaweza kuachana, lakini mpaka hivi sasa Diamond bado anaendelea kuongea kwamba mimi ndio sehemu ya maisha yake. Sasa nawashangaa ambao wanazungumza kwenye jamii ya kuona kwamba mimi labda najipendekeza kwa Diamondplatnumz. Lakini kwa upande wa mama yake na Diamond, hiki ambacho anazungumza huenda ikawa labda ipo sahihi kwa sababu yeye ni mama mzazi wa Diamond. Kwa hiyo kama inaonekana kwamba mimi sio sahihi kwake, basi naweza nikamsikiza yeye kama mama, lakini sio watu wengine kwa hayo ambayo anazungumza. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo amezungumza bidada Zuchu kwenye moja ya interview, lakini vile vile kwenye moja ya post ambazo amepost kwenye ukurasa wake wa Snapchat kwa kuzungumza kusema kwamba Diamondplatnumz yeye ndo amempenda mwenyewe. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kumwacha mtu ambaye mwenyewe amempenda, kwa sababu alishazungumza kusema kwamba ameachana na Diamond ili aende kuanza ukurasa wake mpya, lakini Diamond alimfuata wao Zanzibar na kumwomba msamaha, kila mtu aliona. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye jamii kinaombwa kipuuze, na sidhani kama mwanadada Mange Kimambi hii amini dhiara yake ya kuendelea kuwagombanisha Diamondplatnumz na Zuchu kama vile itatimia, sidhani, kwa sababu Zuchu na Diamond wanaonyesha kwamba kama vile wanapendana sana. Sidhani kwa upande wa mama yake na Diamond, ndio maana kumbe bidada Mange Kimambi sasa anaona anatumia mbinu zote zinagoma, anaamua kupitia kwa mama yake na Diamond ili aweze kumkoroga, ili aweze kupambania juu ya haya Diamondplatnumz wasifunge ndoa na Zuchu ili yeye ajipatie ujio, kwa sababu alishatangaza kwamba yeye atahakikisha Diamondplatnumz na Zuchu wataachana bwana. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kwenye jamii huenda ikawa labda mwanadada Zuchu bana amekiweka wazi juu ya mwanadada Mange Kimambi ili aweze kuelewa kwamba yeye na Diamond ni ngumu sana kuachana, kwa sababu tayari yeye Zuchu alishamwambia Diamondplatnumz waachane, lakini Diamond alimfuata huko Zanzibar na kwenda kumwomba msamaha kwamba warudiane, wapuuze maneno yote ambayo yanaendelea kwenye jamii. Lakini vivyo hata Diamond alishazungumza kusema kwamba ni ngumu kumsikiliza mtu yeyote, kama yeye anampenda Zuchu ataendelea kumpenda siku zote, na kusema kwamba Zuchu anamsikiliza kwa kila kitu na ndio mwanamke pekee ambaye anampenda, kuwahi kumpenda mwanamke kama Zuchu. Kwa hiyo Diamond mwenyewe alishawahi kuweka wazi ya kwamba bidada Zuchu ndio sehemu ya maisha yake. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawaachanisha wawili hawa, na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kusema kwamba atafunga ndoa na Zuchu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi watu wote ndio wanakaa kusubiri kuona kwamba huenda kama ni kweli Diamondplatnumz atafunga naye ndoa au ataungana na mama yake ya kwamba kuachana na Zuchu, au ataungana na madada Mange Kimambi kumsupport katika zima la kuachana na bidada Zuchu. Watu wote wanakaa kusubiri kuona kwamba Diamondplatnumz je ataweza kuoana na madada Zuchu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unadhani kwamba mpenzi wa Bongo Media kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, ni kweli Diamondplatnumz ataweza kufunga ndoa na Zuchu kuwapinga mama yake pamoja na bidada Mange Kimambi? Unadhani kwamba Zuchu atakubali kweli Diamondplatnumz amuoe kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii? Hem, drop ya comment hapo chini tutakutana na studio. I hope mmeenjoy na tumefikia fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio kazi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Mwisho naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami Barojist Andrew mwanzo mpaka tumefikia, sina la ziada juu hiki ambacho tumefikia, lakini kitu ambacho tunaendelea kukusisitiza mpenzi wa Bio Media, hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia, Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.